Nuru imekujia, hili ndilo agizo lake Bwana.
Na shetani naye yupo, hajabatizwa wala hana mpango na hajafa, kwa hiyo anachochea. Akaamua hatarudi tena. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndipo baraza la kanisa linapitia majina ya wale waliobatizwa, wanakutana na jina la huyu mama, wajumbe wanachaguliwa, nendeni mkamwone. Odi, karibuni. Jamani mama, yaani jamani, huji siku hizi, jamani, kiti chako, na maneno mengi ninyi. Malaika wanahuzunika, malaika wako wanahuzunika. Ulimuona wapi? Ulimuona wewe hata huzuniki. Mwisho wakamwambia mama, tunaomba tu urudi. Akamwambia ishieni hapo hapo, ngojeni niwaambie kitu. Nimekuja kugundua baada ya kutafakari kwamba kumbe kuna makanisa mawili. Kuna lile kanisa langu analiita lake la uwanjani lenye upendo mwingi, lakini kuna kanisa la ndani ya jengo lisilo na upendo. Ni makanisa mawili tofauti. Niacheni, ningali natafuta lile kanisa langu la uwanjani, sio hili nililolikuta ndani ya jengo. Na kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walitegemewa wangemkaribisha huyu mama. Kwani walifanya hivi? Si ni sisi nakala yao. Baadaye huyu mama hakujali sana. Narejea kwenye kisa, akasema haina neno, ili mradi Yesu mwenyewe ndiye yule, mimi naenda kwake. Akamsogelea. Mbarikiwe mliosema amina. Alipomsogelea, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Alipomsogelea Yesu naye akamwangalia. Biblia inasema mama akamwambia, unirehemu mwana wa Daudi, binti yangu anaumwa. Yesu akanyamaza kimya.
Ondoka ukaangaze, nuru imekujia, hili ndilo agizo lake Bwana.